Huku Wakenya wazalendo wakisalia manyumbani na kuisaidia serikali kupigana na maradhi ya virusi vya korona, wenzao waraibu wa pombe wapo mbioni kubugia vileo katika maeneo ya burudani hapa mjini Nakuru.
Kazi yako fanya.
Unaulizwa iko wapi?
Hapa tuna wanasa wauzaji na wanunuzi wakiwa kwenye biashara zao, wasijue kamera zetu za siri zinawanasa.
Sasa ni mtu aina gani huyu?
Peupe wanauza na kubugia pombe huku wakipuuzilia mbali sheria ya kutotangamana.
Nilikuwa naenda nyumbani.
Nakwambiaje?
Ina kunywa pombe, unaona miaka yangu inafanya nikunywe pombe.
Sikulewa. Sikulewa.
Na pindi maafisa wa polisi wanapowafumania, inakuwa ni kila mtu kumlaumu mwenzake.
Nimesomea science.
Weka mask, weka mask, weka mask, weka mask, weka mask.
Nimesomea science. Ndio niingie huko.
Twende.
Naweza kurukia. Naweza kuruka hivi.
Twende.
Mimi naweza kurukia.
Akizungumza na wanahabari katika mji wa Nakuru, Gavana Lee Kinyanjui amesema kuwa watakaopatikana wakipuuza maagizo ya serikali watawekwa kwenye karantini ya lazima kwa siku 14.